Na Malkia Fifi na tumemtafuta kidogo, tulimpata, najua tutakuwa umemsikia vizuri sana.
Yeah. Oh yeah.
Mwishoni kama amemalizana na JCB. Shukran sana pia kwa Fifi Malkia, yupo likizo lakini yuko kazini pia.
Oh yeah, of course, of course. Big up sana kwako. Yeah.
Yeah?
Nzuri hiyo, na inaonyesha pia ni kwa namna gani Frida anaipenda sana kazi ambayo anayoifanya.
Kweli.
But let get back to the business. Biashara ambayo tuko nayo hapa mbele yetu ni kilichozungumzwa kwenye story tatu. Mimi nadhani ndio imetupelekea pia tukapiga linki ambayo si kawaida kuipiga sana nena robo.
Okay.
Ila mi nimesikia baadhi ya mambo ambayo straight up na mimi nitazungumza kwa namna ambavyo ninavyofahamu, kwa sababu ilipofikia industry inabidi kila mtu atoe maoni yake kwa namna ambavyo anavyoifahamu yeye ili iweze kukua, na tusiwe watu wa kusema ndio ndio kwa sababu fulani kasema. Kwanza DX mimi namsupport kwa 100%, japo naitazama kaskazini kwa mapana, ina wasanii wengi sana na ina ukubwa wake. Sasa sijajua kama anaweza akaweza kuihandle hiyo pressure ya vijana wengi kumtafuta yeye ili kupitia kwake waje kwenye dakika 10 za maangamizi. Lakini mi napenda kumpa nafasi kulingana na wigo ambao yeye anaweza akafanya kazi. Kama ataweza kuwapata vijana wa Arusha, akawa ni mmoja miongoni mwa watu ambao atatutafuta washikaji zetu wa pale Moshi au baadhi ya watu kutoka Tanga ambao wanaweza kukutana na DX, na nadhani hii ni noise maker kama niko sahihi, si ndivyo Grayson? Ni noise maker hawa. Kama unaweza kufika noise maker na wakakupitisha, sitawasiliana nao na watatuambia ni nani ambaye anafaa kuja kwenye 10 za maangamizi kutoka kaskazini. Hiyo ni nzuri sana.
Yes, kubwa ambalo naliona na ambalo linanipa faraja ni kuona watu wameona mchango ama nafasi ya kuipeperusha hip hop Tanzania, kitu ambacho kinaonekana kama by the way, yani utafanya hili lakini pana hip hop pia.
Oh yeah. Yeah. Wasikilizeni na hawa na wao wanafanya. Yeah.
Yeah, lakini sasa naona miaka hii miwili mitatu hip hop imerudi thamani yake ile ambayo inafaa kuwa.
Yeah.
Hongera sana kwa East Africa Radio, najua mmefanya kazi kubwa sana Planet Bongo, na naona kila mmoja anajivunia kuwa mwana hip hop, na ndio maana wanapigana vikumbo kuja hapa kwenye dakika 10 za maangamizi.
Yeah. Sasa hivi kweli, na ndio maana pia unaona hata watu ambao ni ma legend kama kina JCB Makala wanazungumza kwa vinywa vipana kwa namna ambavyo dakika 10 za maangamizi inaweza ikawa sababu mojawapo ya kuwafahamu ma MCs wengi kutoka katika sehemu tofauti ndani ya Tanzania. Ila pana kitu kakizungumza kuhusiana na uwezo wa ROSA REE.
Yes.
Unajua watu wengi sana wamekuwa wakimchallenge Rosa katika flow zake, special pindi linapokuja swala la lugha ambayo anaitumia. Mimi binafsi kama ROSA REE anaisikiliza Radio Time hii hapa, nina wasiwasi kwamba watu ambao wapo katika baadhi ya maeneo kama Buguruni, Temeke, Uswahilini namaanisha, ninaweza nikaenda katika kauli ya Afande Sele ile ya kwamba kwenye muziki wa nyumbani lugha ngeni za nini, wakati Bongo Flava inapeta zaidi Uswahilini. Hawa watu wanaamini kwamba kama ukiimba Kiswahili kwa namna ninavyotazama mimi, wewe ndio unakuwa mtu wao, yani wanajitengenezea fan base ambayo wao wanakwenda wakaiamini. Ndio maana unaona hata zamani wazee walipata challenge sana kwanza unit, wakaona pana kila sababu ya wao kushift na kuja kurap kwa Kiswahili na kuacha lugha ambazo zilikuwa ni za kigeni ili kuweza kuwafanya marafiki hata hawa ambao wanajiona ni Waswahili sana. Kwa hiyo si doubt sana uwezo wa ROSA REE, ila na doubt lugha ambayo anaitumia kupresent sanaa yake, japo sanaa haina mipaka.
Sasa inawezekana ikawa ROSA REE anatupa maneno tu, anahangaika kutafuta maneno mazuri, punchlines za kizungu, alafu anazitupa, maana mtaani hawaelewi anaongea nini.
Anazitupa, hawaelewi, hawaelewi.
So ROSA REE unatupa maneno eh?
Kuna inawezekana akawa anayatupa maneno yake, na pana uwezekano sana wakawa watu ambao wanaishi ushuani wakawa wanamuelewa mno, wakawa wanamuelewa sana ROSA REE.
Wakati msanii anafikiria kimataifa, wa nyumbani wanamuona anawachelewesha yani.
Bado challenge hii kama hii ilimkuta Wakazi. Alikuwa ni mtu ambaye ameenda mpaka Kora na katika baadhi ya maeneo kenda kuperform, lakini ndani hawamjui. Na sometimes unaweza kukuta lugha ambayo anaitumia Wakazi nje inakwenda nzuri sana, lakini hapa ndani inakuwa miaisho tia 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 maji.
Sasa mimi kinachonivuruga zaidi, hawa hao ambao unawazungumza sio wa Uswahilini ndio hawa ambao walikuwa wakicheza mziki wa abababa.
Meek Mill
Yule jamaa alikuwa hata hajulikani lugha anayoizungumza. Wana ushabiki wa miziki ya kina Chris Brown, wakina hao unawataja kina Meek Mill, 50 Cent limetoka lile nini lile
in the club, ah.
in the club, Kila mtu analiimba japo kwa kumuunya maneno.
Niliipenda ile mimi. Lakini walikuwa hawajui. Yeah, of course.
Sasa hapo sioni kama
Hiyo ni hoja, lakini mimi ninachokitazama kwa sababu wale ni watu wa nje, wamewacategorize hivyo, wanawapokea katika hiyo akili kwamba hawa si wenzetu. Lakini inapokuja sasa wewe ni mwenzangu alafu unafanya kama huyu, sometimes ndio ile unaonekana kama una umarekani mwingi.
Wanatuvuruga wananchi.
Wananchi ndivyo walivyo. Unajua sometimes wanapozungumza na wao wana gari chao, kwa sababu unajua muziki kila mtu ni mdau, mpaka msikilizaji ni mdau.
Au ni labda kwa sababu tu aina ya mziki ambao wanafanya ROSA REE, kwa sababu mimi ninachoamini lugha ya mziki ni moja. Yaani kitu kizuri, mziki mzuri unakuingia hata kama Despacito si kitu gani tunaimba tunamuunya maneno hapa na imekuwa wimbo mkubwa sana.
Walikuwa wanaimba hata Wakongo Kifaransa.
Ekotite vipi?
Sawa. Mi sidhani kama ni aina ya muziki.
Kwa ROSA REE inawezekana mkaa mnamsingizia.
No, sidhani kama ROSA REE ni aina ya muziki wala ni nini. Anatengeneza beat fulani hivi very classic.
Sasa nini tatizo? Au mnawasemea watu labda inawezekana Mswahili wanamuelewa.
Lakini no. Sina hakika kama Waswahili wanamuelewa ROSA REE. Hiyo sasa kwa asilimia nyingi ninaamini ROSA REE hajapenya pale.
Kwa sababu niliona show yake kwenye ile Coke 5 Select Concert, wanafunzi walimshangilia sana.
Wanafunzi.
Yes, walimshangilia mno. Hao wanafunzi ambao ndo wapo huko huko wa Uswahilini huko Buguruni wapi? Yeah.
Sema mimi sina hakika kama Waswahili wanamfahamu kiivo ROSA REE, kwa sababu ukiangalia jana nilikuwa namzungumza hata Mimi Mars.
Kwa issue hajafahamika sana ama aina ya mziki na lugha anayoitumia.
Kwa aina ya mziki na lugha anayoitumia inakuwa sometimes si rafiki sana kwa baadhi ya watu.
So kama watu wanampisha hivi
No, watu wanampisha, sijui ni Uswahili, inawezekana ikawa ni Uswahili. Inawezekana tukawa tunatafuta njia lakini ikawa ni Uswahili tu umetupelekea tumkatae.
au hila yetu tu ndo tuna hila tena kwamba unaye
Ndo huo Uswahili kwamba unamwona anajifanya Nicki Minaj. Tami alikuwa anaambiwa kaka, Nicki Minaj. Sasa Nicki Minaj vipi mimi ni Tami?
na
Lakini ndo watu wanaenda wanaitengeneza hiyo. Na ukitazama maneno kama haya, nenda kaangalia wanao comment soma presenter ni watu ambao ndo wanatoka huko ambako tunakuwaona sisi. Yaani kama tungekuwa tuna monitor kwamba hii imetoka wapi, ukuti mtu wa Masaki anasema vile.
Sasa hao ndo mamidoman labda inawezekana alikuwa akiwazungumza JB siku ile, wanasaidia kwa namna nyingine. Sasa ROSA REE, hebu tafuta dude moja hivi la Kiswahili lenye punch line za kutosha.
No, ROSA REE asha kusema wanasema sichani Kiswahili ana nini na Kichaga mwanadili, yani ni maneno ambayo hata yeye yanaenda yanamrudia. Na mpaka anasema ROSA REE, ina maana hatujazungumza sisi, ni watu wengine, watu baki kabisa.
Sasa oh yeah. Haya, sasa kama ni hivyo basi fanya kitu ROSA REE, alafu tusikie wanazungumza nini tena.
Sasa JCB
Verse mbili zote za Kiswahili, chorus inayofuata ya Kiswahili na mbiti mmoja mgumu wa Kiswahili, alafu tuone nini kitarudi baada ya hapo.
wa Kiswahili. Sema Blaza JCB kantisha pale aliposema anabebwa.
Anabebwa bebwa kwa maana ya
Anabebwa bebwa. Hana uwezo mkubwa. Si mkali.
sasa kwa sikio la JCB inawezekana anamaanisha anachokisikia, sababu yeye pia ni anafanya hiyo shughuli mchanaji na nini, itakuwa njia anazisikia anaziona vitu kama hivyo.
ROSA REE anabebwa bebwa, sio mkali. Alafu anatoa hela. Sasa hii hapo ndo inabidi tufahamu JCB katoa wapi kauli anatoa hela.
Namba yake ninayo, nitakupa.
Sawa, makala itabidi mimi naye tuongee bana, nitumie sasa hivi. Hapana, makala itabidi niongee naye atunyoshie maelezo kesho.
Jacobo. Blaza Jacobo.
Tuje tu, ni nini yani wapi katoa hela? Inawezekana kuna taarifa hizo. Anatoa hela.
Haya bana, Jesus come back. Hivyo.
JCB.
JCB. Jamaa.
Hii ni Planet Bongo.